Amena. Tunakwenda kuendelea na somo yetu ambayo tumeanza kwa Sunday ambayo iliyopita, ambayo nasema siri nne ya mafanikio. Amena. Tumegusa pointi, tumesema tukasoma ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7. Tukasema Biblia inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tukasoma tena hiyo kitabu ya Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 12. Tukasema Biblia inasema yoyote akuombaye inaomba na umrudishie hivyo hivyo, ama yoyote akupaye, ama yoyote ambaye anakubariki inaomba na wewe upate kumrudishia ama upate kumbariki hivyo hivyo. Amena. Tukasema sasa hii ya nne tukasema ni kutoa. Ndiyo tukasema zinakuwa neno tatu za msingi ambao tuko tunaongelea. Tukasema ungishikilia hii ya nne ambayo tutaongelea leo, ndiyo zinakuwa nne. Tukasema utaona siri ya mafanikio ndani ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kufungua Biblia zetu. Kama una Biblia yako, fungua ndani ya kitabu ya Mithali sura yake ya 6 mstari wa 12. Mithali sura yake ya 6 6:12. Biblia inasema, tutasoma 12, tutaruka tena mpaka 14. Biblia inasema mtu asiyefaa kitu, mtu wa mambo yenye kuumiza, anatembea akiwa na maneno mapotevu. 14. Upotevu umo moyoni mwake, anatunga jambo mbaya wakati yote, huendelea kutokeza uongo. Hiyo ndiyo sababu msiba wake utakuja ghafla, atavunjika ghafla wala hatapona. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa tunaongelea hii ya tatu ambayo tulikuwa tunasema ni kazi. Tuliongea mambo mengi sababu ya kazi. Wiki ilipita tulisoma Mithali sura yake ya 6 mstari wa 9 mpaka 11. Tukasema hapo Biblia ikaongelea sababu ya mtu mvivu. Ikaongelea huyu mtu anakuwa ni mtu gani. Biblia ikasema ni mtu ambaye anayependa usingizi sana, na ni mtu ambaye angisinzia yeye hapendi kuamka. Maandiko ikatuambia, Biblia ikasema huyu mtu ambaye hapendi kuamka, ikasema umasikini utamshambulia kama vile mnyang'anyi. Maana inaonekana kuko umasikini ingine yenye mtu yeye peke anajiumbia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko poverty ingine yenye watu wiko nayo leo, haiko sababu Mungu akumpatiaka, lakini Mungu alimpatiaka opportunity yote ndani ya dunia, lakini sababu yeye ni mtu mvivu hakuwezaka kusaisir hizo maopportunity, na leo huyu mtu anakuwa ni pobre. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema watu ambayo wanasoma, wewe ambaye umejikuta uko unaongea Anglais ya mzuri leo, tukasema wewe ambaye unaitika unajikuta uko unaongea Francais ya mzuri, tukasema wewe ambaye umejikuta umebeba madiplome za hali ya juu, tukasema kuna mzazi ambaye alifanya sacrifice juu wewe ukue gisi uko leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema kuna mzazi ambaye alikuwa na vision na wewe bado haujakuwa na vision. Manake gisi wewe uko leo, kuna mtu ambaye alibeba mizigo ili wewe upate kukua gisi unakuwa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema mzazi alikamata vision, akakuwa na vision juu ya maisha yako wewe mtoto, sababu mzazi ndiyo anatayarishaka mtoto, anajua mtoto atakuwa nani. Wakati mtu anakuwa mtoto, unasikia biko wanamuuliza wewe unapenda kuwa nani? Mwingine anakuambia napenda nikuwe polisi. Mwingine anakuambia mimi napenda nikuwe doctor. Mwingine anakuambia mimi napenda nikuwe soda. Lakini kuko watoto wengine penye balikuwa na hii mavision, lakini mpaka leo hizi vision hazikuvaa mwili, sababu kuna wazazi ambayo walikuwa Ya hao watoto haikupata provision. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema heshimu baba na mama yako. Kama leo una reconnaître kama uko gisi uko leo, kuko mzazi ambaye alifanyaka effort kusudi ya kulipia masomo ya bien, kusudi ya kubeba kwa masomo ya mzuri. Batu wote walisomaka, lakini penye walienda kwa masomo ya mzuri walikuwa plus avantage kushindia wale wenye walienda kwa masomo ya mbaya. Haleluya! Huyu mzazi alijisacrifier, huyu mzazi hakukuwa mvivu, huyu mzazi alitumika, huyu mzazi alibeba mizigo, huyu mzazi marteau ziliponda mikono yake usiku na mchana. Huyu mama aliuzisha vitika, akauzisha karanga, akauzisha kila kitu, akazarauliwa ili wewe upate kuwa gisi unakuwa leo. Amen. Sasa iko bala kuona mzazi alikusaidiaka weye, mzazi alifanyaka makazi zenye hawezi fanya maisha. Ukiangalia kazi zenye baba yako alikuwa anafanya kusudi ya kusomeshe, ukiangalia kazi zenye mama yako alikuwa anafanya kusudi ya kusomeshe, hauwezi fanya mzaa na maisha. Amen. Hauwezi fanya mzaa na maisha. Ndio maana huyu tukasema huyu mzazi unapaswa kumheshimia, sababu huyu mzazi aliheshimu maandiko ya Bwana, akasema napaswa kutumika, napaswa kutoka kusudi nitumike, ili watoto yangu nao kesho wapate kuwa watu, napata kufanya kazi yoyote ile, ili kesho watoto yangu nao wapate kuwa watu. Asa wewe mwenye mzazi aliwezaka jisacrifice sababu ya maisha yako, asa unakuwa inapte. Amen. Unakuwa mtu mwenye haupendi kazi. Asa huyu mzazi atalia, huyu mzazi atacheka. Kila mzazi anapendaka aone mtoto wake anaevoluer. Hakuna mzazi mwenye ataweza penda mtoto wake aharibike. Mtoto anakuwa alishaharibika, lakini ndani ya moyo ya mzazi anakuwa analia usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuwa anaambia Mungu, mbona haiko ndio nilikuwa na ngoya hivi? Mbona nilikuwa na vision sababu ya hapa watoto? Tunakutana mzazi kuna sema, mbona nilijisacrifice juu ya hapa watoto? Leo watoto wengine biko wanahangaika juu ya irresponsabilité ya bazazi. Amen. Biko wanahangaika ni juu ya uvivu ya nani ya bazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yetu mkubwa pea soname na baba yangu mzazi naye pea soname. Baba yetu mkubwa zamani ndio alikuwa anatuambiaga, anasema kwa anatuambiaga si aseme no baba yenu nilimkamataka wakati mmoja nikasema nimpeleke kwa masomo ya menuiserie, lakini baba yenu akamwambiaga hawezi malizia maisha yake yote ama hawezi malizia akili yake kwa menuiserie. Alikuwa anatuambia sasa, angalia leo baba yenu hana kazi, hawafanyizie ama hawafanyie kitu. Amen. Njoo nakutana hapa shie tuko fruit ya madeni ya banduku. Ulianzia cinquième primaire, trimestre ya kwanza ukianzia kwa myomba, trimestre ya pili ukienda imalizia kwa baba mdogo, trimestre ya tatu ukienda imalizia kwa shangazi. Ndio nakutana mtu iko na madeni. Njoo mimi nasemaka mimi siwezi fanya mzaa ndani ya maisha. Njoo kama niliwaambia nilikuja kutafuta franga Amerika, haiko juu ya mzaa. Kama nilisema nilikuja kutafuta franga, sikukuja kusoma. Juu niko na madeni za ninapaswa nilipe papa. Ulipata bahati mzazi wako ndio mwenye alikusomesha. Uko kichi uko leo unajua mimi sina deni ya mtu. Baba ndio alikuwa ananisomesha. Uko najitapa nilisomea kwa masomo ya bien. Uko najitapa niko na madiploma za bien, baba yangu alisomesha kwa masomo ya bien. Lakini wewe mwenye uko na masomo, wewe mwenye mzazi wako alikufanyia effort, sutunye ule mzazi naye mwa ile buzee ile apate kuzeeka mzuri. Amen. Kamata ule mzazi naye mzuri. Pigania ule mama naye ile miaka yenye iko nayo papa asizeeke. Buzee ya kwanza na ugonjwa ya kwanza ni wakati watoto wanatupilia baba na watoto wanatupilia mama. Jina la Bwana libarikiwe. Mungitupilia baba yenyu ama mungitupilia mama yenyu watakufa. Amen. Na akisha kufa wewe njoo mwenyewe utaomba. Esau na kaka yake, Esau na Ibrahimu, Esau na Israeli. Amen. Biblia inasema juu tu ya supu, baba akaambia mtoto wake Esau, akamwambia bwana, unitayarishie. Amen. Unitayarishie msosi. Wakati aligusa kwenye mikono akasema, mikono Ama mwili inafanana ya ule, lakini sauti haiko yako. Mama aliiwaka secret, aliiwaka secret. Hata huyu baba ni mzee, lakini ndani ya maneno yake ndio mtakuwa baraka na ndani ya maneno yake ndio mwenyewe mtakuwa laana. Alijua hata kama huyu mama ataweza kuwa ni mzee, lakini ndani ya maneno yake ndio mko baraka na ndani ya maneno yake ndio mko laana. Chunga huyu baba bien. Amen. Kamata huyu baba mzuri. Huyu baba angilikufa kuachie baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana itika mzazi wako akufe akuachie laana. Hapana itika mzazi wako akufe na iko analia. Hapana itika mzazi wako akufe na iko na mateso. Acha mzazi wako akufe na iko anacheka, iko nasema nashukuru Mungu. Naenda biasho Mungu alipatiaka watoto. Hapana mtu uko nakufa hapa, kufa kwanza utalainia watoto yote. Jina la Bwana libarikiwe. Baba hata hana kitu mtumikie. Miaka ambayo baba amefika hako na miaka ambayo mama amefika hako, hasi tena weza kitu. Biblia inasema hapana kuwa mvivu, tumikia ule baba, tumikia ule mama. Kesho wakati atakufa akufe bien. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko wenye watoto walitupiwaka na wazazi. Walitupiwaka na wazazi habiko. Hajui kisi wanasomaka. Mzazi alikuwa anapata faranga yake lakini anafanya nayo avantire. Nani aliachaka babako apate faranga afanya nayo avantire? Wewe mwenyewe ungemfungaka. Haleluya. Wewe ndio mwenyewe ungemfungaka. Hapana fanya kiburi gisi huko leo. Juu kiburi yenye uko nayo leo kuko mwenye aliitumikiaka, kuko mwenye alibebeaka mizigo, kuko mwenye alikuwa anapiganisha maisha, kuko mwenye alikuwa anakuvalisha kusudi ukuwe mzuri. Kamata ule mzazi mchunge bien ili kesho maisha yako ipate kuwa mzuri. Amen. Biblia inatuambia kwa tunasoma, inatuambia hawa watu wavivu, inasema kazi yao ya kwanza, sababu mtu mwenye iko na kazi, mtu mwenye anapenda kazi, unarudia kunyumba ulishachoka, na ukisharudia kunyumba ulishachoka, utapenda ulale ama utapenda upumzike kidogo. Lakini Biblia inatuambia hapa, inatuambia ndani ya kitabu ya Mezali sura yake ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema huyu mtu mvivu kazi yake ni kufikiria tu vitu vibaya. Kazi yake ni kufikiria kwenye ataenda kuiba. Kazi yake ni kufikiria malimuzine zenye hata pataka. Kazi yake ni kufikiria manyumba za mzuri zenye hayuwe tafuta. Biblia inatuambia hivi, kazi yake ya pili ni kusengenya. Haleluya. Hauwezi kuwa unatumikaka huko busy papa, kisha ufike kunivo ya kufuatilia maisha ya watu. Hauwezi fika kwa ile niveau. Wavivu ndio wanakuwaka na ile wakati ya kufuatilia maisha ya watu. Ndio wanakuwaka na ile wakati ya kujua huyu alikula nini. Wanakuwaka na ile wakati huyu alifanya nini. Wanakuwaka na ile wakati huyu alitembea namna gani. Lakini Biblia inasema mtu mwenye anapenda kazi, mtu mwenye alikuwa anachoka kwa kazi, yeye anakuyaka tu na analala, hana taa ya kufuatilia maisha ya watu. Amen. Inasema tena hawa watu karakteristiki nyingine ni watu wenye wanakuwaka na roho mbaya. Roho mbaya ni watu wenye wanakuwaka na roho ya wivu. Sababu umasikini wakati unampiga huku mbili, Biblia inasema umasikini utakushambulia kama vile mnyang'anyi. Sasa umasikini ukishamshambulia kama vile mnyang'anyi, ataona kukusikilia wivu wewe mwenye uko unatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nikasema hapa hawezi vala nguo ya 1000 dolari na uko na 100 dolari mwa account. Jina la Bwana libarikiwe. Siwe kama ni bongo, si ni kweli baba? Hawezi vala kiatu ya 2000 dolari na uko na 100 dolari ndani ya account. Nikasema utakuwa uko nabeba traka ya 600 kilo na wewe peke una pesa 70 kilo. Nikasema ile traka itakuua, hautaifikisha. Amen. Sasa inaomba kwanza ujijazie. Inaomba kwanza ujue jinsi ya kutafuta. Ukishajua jinsi ya kutafuta, ukishapiganisha maisha, unayalisha akaunti yako, ndio sasa unauza. Haiko mubaya. Haleluya. Kuvala pia haiko mbaya papa, lakini vala pia takata, lakini vala kwanza kale kabei chini. Siku ingali itafika, ungali utakusanya. Wakati gala yako inayala, ndio sasa unaanza hivi, haiko vile. Acha kuangalia watu kama mtu bibi na bwana wangali wanatumika kunyama, acha hapo. Biko na play ya maisha yao. Bwana yote tutumike, tupige kazi ya nyama miaka 2 miaka 3, lakini kule mbele watu watatushangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha hapo wapige kazi.
Niko na watu wanakuya, lakini banakuya fasi ya kutafuta maisha, lakini ugonjwa na wapata. Haleluya. Acha na kuombea leo Mungu apate kukugusa kwenye huko kuna kusumbua kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine hawezi kuwa biko wanakimbizana na cheke papa, wewe kunalilia tu magonjwa. Acha Mungu wa mbinguni atembee ndani ya mifupa, atembee ndani ya maji, atembee ndani ya mishipa, atembee ndani ya damu, akunyoroshe mishipa, akunyoroshe mifupa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Sasa wewe unafika fasi kwenye dolari siku papa, kila mtu kaona cheke mwisho wa wiki, lakini kunalia magonjwa usiku na mchana. Acha Mungu apate kukugusa, acha kisima ya Bethsaida ipate kushuka, malaika apate kushuka, apate kuvuruga maji ndani ya kiroho, upate kusikia vizuri kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bandugu kwa nakuia bure, wewe deputu uliendaka. Niko nakwambia deputu uliendaka hakuna venye uko navyo. Depu uliendaka wewe hautusaidiake. Kumbe shetani alitaka kufunga. Yesu akaambia hawa watu, akaambia huyu mama ni mtoto wa Ibrahimu. Maana haikukuwa mzuri kumponyesha leo. Hata vile vile Yesu aligusa huyu mama, na wewe akugusa kwenye huko unasikia mbaya, na wewe upate franga, na wewe process yenye uko nazo. Ulikuya na dream ya Amerika, ulikuya na vision. Ambia Mungu vision yangu hawezi kuvala mwili bila provision. Ambia Mungu akuguse ili upate kupata provision. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi kuwa unalia biko nakuia bure depuli endaka bula kuna kenye ushakafanya. Kumbe wewe kama depuli ukiaka shetani yuko anakuikalia. Ambia shetani niache kwa siku ya leo, na mimi nilikuwa na familia yangu ili nipate kufanyikiwa. Nilikuwa na familia yangu sababu nilikuwa na vision. Ambia Mungu haiwezi kuvala mwili bila provision sababu ya magonjwa. Ambia kwa siku ya leo naita malaika kutoka juu mbinguni apate kunigusa kama vile aligusa mwingine, apate na mimi kunitendea mema. Hapa Amerika sante ndio franga. Sante ndio franga. Nasema kila siku. Sante ndio franga papa. Hauwezi kuwa na franga na hauna sante. Naambiaka tu Mungu papa nipatie tu sante. Nikilamuka papa nipatie sante. Nikilamuka baba nipatie sante. Usinipatie vingine vitu. Sitaki niambia nitabirie ili apate kunipatia. Unipatie tu nguvu. Kazi yote ambayo nitapata unipatie opportunity. Banipatie kazi ya teketeke. Mimi nilikuwa napiga franga za hizi mani. Hata kama wengine biko wanalia biko wanateseka. Amen. Kazi ilikuwa ya mbaya, lakini Mungu ataweza kukufanyia ishara. Kwenye wengine biko wanalia, wewe wanakutia fasi ya hizi mali. Ndio kuna kula zako za teketeke. Kwenye unaona kazi ungelizoea haikuwake nguvu. Nakimbiza mtu mkazi ni kushindwa kazi. Lakini wanakupatia kazi yenye unaweza, ni kazi ambayo itakusaidia. Hatuwezi kuomba Mungu vitu viwili. Hapa ni nchi ya opportunity. Bima kazi vya nguvu ndio wanatia mfranga ya mingi bayaba. Bima kazi vya kuua mwili ndio wanamwaga franga ya mingi. Kazi ya mabilioni ya 12 dolari, 15 dolari. Utapeleka 15 dolari wapi? Uko na familia ya bakwao bibi na uko na familia ya bakwao bwana. Utasaidia wakwao bibi, utasaidia bakwao bwana. Ambia Mungu akupatie nguvu. Kazi ambayo utakwenda kutafuta bakutie kukazi ya teketeke. Kwenye wengine biko wanalia, wewe kuna kula hizi mani. Haleluya. Wakati nilikuyaka umata hivi nishakuwa kasante kadogo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiniangalia kwa mafoto yangu ya zamani na ukiniangalia leo utaweza kunisahau. Utakuwa unasema huyu mtu mbona hatumuonake tena? Mbona hatumuona? Mnamuonaka lakini yeye ndio alishakabadilika. Nilikuyaka na vino viko sababu ya kuku. Nilikuyaka na vino viko sababu ya kuku. Ungilitia kuku kubalance hapa na nitia hapa kuku ananipandisha hivi. Wakati nilikuyaka hapa nasikia no kazi ya nyama, watu kazi ya nyama, kazi ya nyama. Sasa mbona kazi ya nyama kwa sababu Bibi yangu akaniambia kani nasema yeye ungeenda tu kule utakufa. Haleluya. Asa mimi sikuwa na hiyo kama kuna sema vile jua nini. Kumbe kuna angalia santé iko mbovu. Haleluya. Santé iko saa ya huko sasa yeye tu kule tu. Watampatia tu ile kisu atakata tu mara pili pale utasikia mtu alishazimia kule. Wanapigia ambulance. Haleluya. Na mimi lakini kuna ambia Mungu hapana. Kule kwenye tu wengine viko wanaenda, niko nasema mroho. Naambie tu naenda huko. Niko naambia Mungu kwenye wengine tu wanatosha franga na mimi tu naenda huko. Niliendaka kamata application na bibi yangu hayo. Amen. Niendaka apply na bibi yangu hayo. Bandugu tu mama wakanipeleka, twende papa papa tukaenda nikaenda apply. Alisikiaka tu kama nishakaenda apply wakati wananipigia simu. Bwana tunakupigia simu wewe nani? Utakuya anza kazi. Pale mnisha apply ku TPI, TPI wakanikataa. Sasa mwenyewe amkusomaka nyie hamna nao lazima hapa. Nikasema na mimi naenda kule kwa wale hawakusomaka. Nikasema niko na lazima njoo ya rufranga, mimi sina lazima ya masomo. Haleluya. Nikasema mwa hii miaka ya uzee yangu aseme tena niende kwa masomo. Ningeenda kwa masomo tu natakula nini? Nikasema kwa hii uzee yenye Mungu amenileta nao mu Amerika, ndakimbizana njoo na franga. Nikaenda mashtabu. Papa, wakati nilipata cheki ya kwanza ilikuwa kaseti sana. Mimi sikuitikaka kama ni zangu. Haleluya. Ilikuwa mu 2015. Naangalia $700. Kama hivi yangu 700 kusiku moja, ku wiki moja. Sasa maana wiki tatu, mia makumi mbili na ngapi? Nikasema hapana, mimi sitoke hapa. Haleluya. Nikaambia Mungu nitafutie kazi ya teketeke papa. Pengine walikuwa wanateseka mkampani kwa wanalia, lakini huko kuizi mali. Haleluya. Ni mama kiongozi hayuko hapa. Njoo ananiambia kaingine atasema, papa, ile kazi yako ingali na kuchunga pale. Naambia mama, ile kazi mimi siyaiacha. Niko napumzika tu kidogo. Nikishamaliza pumzika, narudilia kope yangu. Basi nilikie kala mu Amerika mimi. Mimi sio kala mu Amerika, nilikuwa kamata nipate kurudia. Nilikuwa nipeana manyumba 30 mie. Kwa nipatia nyumba nisinye pale sinye 30. Miaka 30. Kama niko na miaka 50 ongeza 30 si 80 na vitokaka ndani. Mie vision yangu haiko kuikala mu nyumba ya mbao. Nyumba ya mbao ni matriplex papa. Vision yangu na mie nipate building. Niko naikala kule yolo. Na mimi niko naangalia ba voisin mudirisha. Niko naangalia ba voisin. Ambia bonjour mes voisins, ça vile Eddie Murphy alisemaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio vision yangu. Ndakuwa niko naangalia kwa YouTube nikiona nyumba ya bien. Mwalijenga kama ni Kampala. Barati hapa na nimero, nakamata nimero nampigia simu. Bibi yangu anasemaka simu kusa bwanangu. Mavisi zishakaruka mkichwa. Nikamwambia mama, nikamwambia hivi niko nakwambia ni kweli. Ndakusimamishiaka building. Na wewe uko na bachubaka hata tatu. Haleluya. Nikasema hautakufaka naona bachubaka. Muna bachubaka. Njoo baboi. Haleluya. Bachubaka njoo baboi. Kuna kusukula pale basani. Kuna shoferi kupeleka watoto kwa masomo na kuwarudisha. Kuna charge tu na lake kufula manguo ya watoto na kuzirepasser. Chubaka wa Afrika ni ngapi? Si $30 unaweza. Amen. Kuwa na vision. Hapana furahia hii maisha. Maisha ya jua ya mingi na maisha ya baridi ya mingi. Nilisema kitu tuna intimida yako watu ya Afrika. Banakuwa tu intimida wakati tunasimama kwa gari ya bie hata iko yako. Na ushavala bie umekamata foto. Ukishaikamata foto, njoo tu kenyewe wanatuiaka ndio tunajivunisha kama hii nchi. Lakini sie wote kistuka hapa tuko wadeni. Haleluya. Mizigo ya deni. Anifanya sinye nyumba ya 30 bie. Juu nikufia ukampania nyama. Hatuko kampania ya nyama sio tunapenda. Hakuna matapa na bibi yake kufia ukampania nyama. Lakini watu yuko na vision. Badala tutumike sana juu kule mbele na shetu tukue watu. Tutumike na nguvu sana juu kule mbele siku moja tupumzike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Amen.
Hapana kufa na hauna na wewe boy papa. Haleluya. Hapana kufa na hauna na wewe boy. Mwenye uko na mama ulishafula, mama nilishafula. Papa unampatia na transport na yuko na nakutapa niko na Mungu alinipatiaka patrone ananipenda. Anipatiaka hata na matransport papa. Mungu inapendaka wakati mtoto wake anakuwa bien. Hatuko maderive ya kulialia papa. Maandiko inasema hatuko pale juu ya kulialia. Mungu wetu anajaa dhahabu na pesa ndio yake. Ametupatia nchi ya opportunité. Maandiko inasema watoto wa Israeli walifanya 400 na vitu Egypt. Lakini wakati walienda, Mungu akasema wakaenda na vyao vyote. Wakaenda na utajiri yao yote. Yafo unakuwa capable, ungelipenda leo mimi naishi Afrika, hapana. Tumeshakuwa bien. Utaweza kuwa unapata $100 hapa. Lakini kesho mkijiunga mnafanya kitu papa. Unakutana kule Mungu mnapiga bile kusiku. Asa utabana hapa kwa sana huko unapiga bile kusiku. Si maisha ni kalikili papa. Tulikuwa kwenye kutafuta franga. Asa Mungu anawafanya watu. Vyenye kunafanya vinakamata. Unakutana uko na pia kalikile ya Afrika kama ni kidogo mwenye sensa, ungitoka utosha madepense. Asa utabakia hapa kusana huko kule kusensa. Tunaishi kule maisha ya raha, unakuwa kia tembea Amerika. Haleluya. Efa mkazi na wewe bako barakutapa. Mkazi kwa wanasema msicheze na bale ba Amerika. Donc bala kuliaka lunch hapa. Sasa bande kulia Etazini. Bangependa sasa hapana Etazini unasikia no. Ya asubuhi baenda ikulia Europe. Mungu vile ndio anapendaka papa. Haleluya. Sina vision ya kubakia hapa. Sasa napakizaka watoto narudiaka. Watu watanichekaka. Lakini wakati nataka nyumba kwa Facebook, banakuwa wanasema hapana, haiko yako unapanga, haizi kwa yako ile. Waambia ni yangu tu, nilikuwa na nini? Nilikuwa na vision. Soma maandiko. Amen. Haleluya. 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 Mezali sura yake ya 3 mstari wake wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema mheshimu Jehova kwa vitu vyako vyenye thamani na kwa matunda ya kwanza ya mazao yako yote, ndipo maghala yako yote yatakapojazwa kwa wingi, nayo mitungi yako ya shinikizo itafunikwa divai mpya. Amen. Yaani ni kutoa. Amen. Yaani ni kutoa. Hauwezi barikiwa na hautoe. Hata wazungu wanasema c'est la main qui donne, c'est la main qui fait quoi? Qui dirige. Mkono yenye napanaka ndio mkono yenye inaongozaka. Ungibakia masikini maana wewe utakuwa una recevoir mno. Biblia inasema alainiwe. Basi uko mlainiwa. Ukipenda maisha ya kupewa pewa, wewe ndio unapewaka. Wewe ndio unazililishaka. Wewe ndio unapatiaka, uko mlainiwa. Hapana itika kuwa nani? Kuwa mlainiwa. Wakati Mungu aliita Ibrahimu, kitu cha kwanza alimwambia kinafanya nini? Nakubariki. Ndakupatia. Mungu alijua puissance ya utajiri. Mungu alijua puissance na kuwa ndani ya richesse. Ndani ya richesse mnakuwa puissance moja ya ajabu. Ndio mtumishi Mungu alisemaka na wenye biko neema yako kushinda watakuita grand frère. Papa. Grand frère. Papa. Abakuita grand frère sema juu uko na miaka. Lakini wanakuita grand frère juu uko na kitu. Kama leo États-Unis iko pays puissant, ni juu États-Unis kuko franga, ni juu balitumikaka wakafanya kazi, bakishatumika wakajijenga, bakishajijenga wakajiheshimia, bakishajiheshimia wakajenga nchi yao, kisha kujenga nchi yao wakatawala nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitoa Mungu atakubariki, utatawala ndani, utatawala na nje. Jina la Bwana libarikiwe. Utatawala ndani ya familia yako na utatawala kwa jirani yako. Watakuheshimia nje na watakuheshimia ndani. Hawatakuheshimia juu uko na Yesu.
Heshimia tu unafungaka sana, hawatakuheshimia tu ulipokeaka unabii na huko naichunga pale, lakini watakuheshimia wakati provision inavala vision. Sio kama kwa mtu anisikia. Tuko na mavision shie. Naona tuko na mavision. Kwa na mavision miaka iko naenda, tuko na mavision. Utakufa na vision yako. Tunakuvalisha sasa vision, ndio tunakutia mkaburi. Tunakuombea ni leo tunakusindikiza ukaburi. Lakini vision itavala provision wakati Mungu anakupatia na wewe tu unarudisha. Nikasema Mungu wetu hapanake, Mungu wetu anakopeshaka, na Mungu angelikupatia manake anakukopesha. Mungu wetu anakuwaka dona dona, anakupatia na wewe unamrudishia. Ukimpatia manake unamwekesha, manake unamwekesha. Aseme hapo mfanye nini? Mjaribu hapo. Aseme munipime. Si munipime muone kama uko mwenye ndabakia na deni yake. Kale kenye nilikupatia kwa kadogo, si unipatie uone. Gina maandiko nasema aseme mwenye anakuwa mwaminifu kwa vitu vya kidogo, na ndio atakuwa mwaminifu ambako vitu vya mingi. Ukija kuwa mwaminifu kwa vitu vya kidogo vyenye uko unapata mbele za Mungu, na Mungu atakuongezea, sababu utakuwa mwaminifu na kwa vitu vya mingi. Inasema ndani ya talanta 5, ule mwenye alipataka ya kidogo ndio mwenye alifichikaka. Na Biblia inasema Mungu akafanya nini? Akamnyang'anya hayo na akamfukuza ndani ya shamba lake. Hapana, acha Mungu akufukuze ndani ya shamba lake. Ndio wakati mmoja niliongeaka kwa sababu ya kuomba. Nikasema wakati tuko tunaomba, kama haupanake, ungelifika pale fasi ya kusema Mungu nibariki, nikasema uparuki, sababu pale hakukustahili. Wakati tuko tunaomba maombi, ile maombi pale inastahili watu wenyewe wanafanyaka nini? Watu wenye wanatoaka. Njoo wenye biko na droit ya kulomba ile maombi. Wakati uko unaanza maombi yako mwanzo mpaka mwisho, omba utakaso, Mungu atakupatia. Omba ukingo, Mungu atakupatia. Protection, Mungu atakupatia. Aye mbingu kweli Mungu atakufungulia uende mbinguni ukikufa. Lakini pale kwa kusema Mungu nibariki, wewe ruka. Ruka. Wewe uruke tu, malaika ziko zinaangalia, wanasema huyu anataka pasua konte ya mbinguni. Ona me arme bandi voyou delinquant, uko nataka iba Mungu. Munyang'anyi mama, ubarikiwe sana. Papa vuka. So atafikira, papa unabariki wengine na mimi nibariki, hapana, hapa mimi navuka. Mungu asante umenichunga kazini, vuka pale. Jua hata Mungu anakupatia kuna matakuwa na faida na vyako. Kanisa, tuombe utajiri, haiko mbaya papa. Kanisa, tuombe utajiri. Ya mwisho ni unité. Mimi nataka maliza, sitakao. Ya mwisho ni unité. Shetani kama iko na babomola bomola usiku na mchana, anajua nguvu ambayo inakuwa ndani ya unité. Kama iko na bomola ayetu, shetani ataweza kuloganisha baba na mama, mtoto na dada, ayetu haiwezekani. Kama shetani iko na tubomola usiku na mchana, anajua kama richesse, anajua kama avantage, anajua kama kuendelea maendeleo inakuwa ndani ya unité. Mkiungana mtafanya vitu vya ajabu. Banasemaka kidole kimoja hakiwezi kuua chawa. Ni vidole vitano ndio kivikusanya hivi papa vinafanya nini? Vinaua chawa. Kama mtaweza kuwa watano, mnaunganya wale, huyu 5000 mwaka, huyu 5000, huyu 5000, huyu 5000. Inakuwa ngapi? Inakuwa karibu 25,000 ama 50,000. Tupatie kwanza huyu ndio mwenye aanze, aende fanya projet yake, si vile? Na mnasema hapana, huyu kisha anaenda c'est 30,000. Ukituma watu wa Afrika hizi franga watazikula. Wewe uende wewe peke, si vile? Unaenda wewe peke kama hata si mois. Asa kwa ile franga yenye tuko nayo tunatoa kwa ta 5000 tunapatia huyu mwenye alienda isaidie familia. Uende fanya hata 5 mois usimamishe projet, haiko vile. Anapia kule kazi. Ukikuwa na 30,000 ya Amerika unateremka Afrika, unafanya miezi 6 hawezi omba. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi omba, si wewe peke huko pale. Unajua unatoka na vision kitu kenye uko unafanya na unajua kenye unafanya, hauwezi omba. Mwaka ingine mnasema hapana, ni fulani. Huyu fulani naye hivi na hivi, naye tunampatia na anateremuka. Mwaka ingine ni fulani tunampatia naye anateremuka.
Union fait la force. Lakini kuna kutana nyie wote mko mnivonya, mtoto wa shangazi asemeshe mtoto wa myomba, mtoto wa baba mdogo haongee huko. Na unakutana vile watu huko wanafia hakuna hata kitu. Poverty. Umasikini. Niliwaambia hapa familia za masikini zinayana na maprobleme kushinda familia za matajiri. Amen. Hata wote tapenda bakia kwa masikini probleme usiku na mchana. Mnafiaka lakini hamjui kama mnafiaka nini. Kumbe ni poverty. Nyie wote mngilikuwa na franga. Mtoto wa shangazi anatembelea mtoto wa myomba. Wewe utaenda konje kwa babako mdogo. Baba mdogo anaenda kwenda konje huko. Baba mkubwa anaenda kwa haleluya. Mungu awabariki ndani ya hii mwaka. Vyote vyenye mko mnafanya vipate kuendelea. Acha malaika apate kuwatangulia. Yesu apate kuwa pamoja na ninyi. Vyote ambavyo mnatarajia kufanya vipate kuendelea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto ya Mungu. Yesu akaambia aba watu, akamwambia kuna shetani mtoto wa Ibrahimu. Lakini shetani amemikalia miaka yote. Haingekuwa mzuri nimfungue leo. Acha na sisi Yesu apate kutufungua leo papa. Tunapenda tuone mkono wa Bwana. Ametupatia hii nchi ni nchi ya opportunity. Lakini shie njoo tusaisir hii opportunity ili kesho tupate kuwa watu. Hatuwezi kuwa tuko Amerika tuko tunalia na tuliacha Afrika biko wanalia. Mungu atatucheka. Pahali ya kulia uko naambia Mungu hii tu second niko nayo. Acha mimi nataka kufanya uipige kesho ikuwe second. Kesho yake ikuwe samile, kesho yake ikuwe samile, kesho yake ikuwe samile. Amen. Tamwambia toa. Kidogo Mungu anakupatia toa. Hapana kuwa mkono ya kufunga. Ukilikuwa na mkono ya kufunga, mbingu nao zitafanya nini? Zitafunga mlango. Bandugu, hii sadaka kidogo yenye uko unatoa inafanyaka kazi. Utaweza toa tu $50 yako hapa, lakini zote itasaidia mtu ku inite mtu unapenda okoke. Jina la Bwana libarikiwe. Pastor ataweza kuwa iko hapa, amekuwa mtu mwenyewe anapenda matatizo yanamsonga, oro njoo njia yake ile ya kuokoka. Haleluya. Lakini tu partir ya simu tu maneno yenye pastor atamwambia utasikia siku moja, papa, depuis niambiaka ile maneno, depuis ile siku mpaka leo ungeona kisi maisha yangu ilishabadilika, hautaitika. Kumbe ni unité tu yako yenye uliulizia, unité tu yako yenye ulitoaka wakatosha mule wakauza unité, njoo yenyewe inaenda bombarder kule vitu. Haleluya. Oro Biblia inasema inakuwa furaha mbinguni kuona mtu mmoja anaokoka. Amen. Acha Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu baba, karibu.